Ndiye anapeleka wasichana hospitali pamoja na ule mwenye ulimuona akizunguka kwa kiti akisema Anita was serving good. Wakiwa wangapi? Wawili, Nelson. Hao ndio huwa wanatupeleka hospitali, na ukifika kwa daktari wanakufuata ndani, instead wewe kujieleza ugonjwa wako vile unaumia, hao ndio wanataka kujieleza jinsi wewe unaumia. Ukitoka hivyo anakufuata kwa daktari, anarudi yeye ana communicate na daktari na daktari hivyo. Yaani venye nakuelezea hivi, naumia sana.
Tufanye hivi, Anita.
Juu ya Esther Njenga, Esther Njenga, Esther Njenga tesa wasichana huko, na kama nadanganya comment zitaingia hapo, usikie tu. Si mimi peke yangu nalia Esther Njenga, na ni yeye kunitoa hospitali.
Woo.
Kwa hiyo hospitali tulikuwa na Mkenya mmoja hapo amekaa kwa hospitali 7 good years, haongei, amelala tu, anatumia oxygen, na kuna Mkenya mwenzake hapo anamngoja. Esther alienda kuambia huyo Mkenya, nataka tutoe Anita kwa hospitali aende alale 2 days na tumpeleke Kenya kwa nchi yake. Na hivyo ndivyo walifanya. Na si nilikuwa bado niko mgonjwa, Nelson, nilikuwa mgonjwa, sina nguvu, ninabebwa. Walinitoa kwa kitanda na pampers nimekojolea na night dress. I think unaona ile video nilitoa nikisema ni macho airport. Umeniona na sweta ingine hivi ya inakaa pink. Hiyo sweta nilikuwa nimevaa juu ya night dress. Nilikuwa na pampers.
Oh.
Nilipelekwa airport bila viatu. Bila viatu. Ndio supervisor mmoja tu ndiye alikimbia hapo na akatoa viatu zake kwa mguu, ikabidi atembee chini, akanifuatisha na viatu kunivalisha viatu. Kutoa aibu, akaniambia, dadangu, wamekutendea lakini wacha mimi nikuvalishe hizi viatu uende nazo. Na pampers nimelala nayo kutoka usiku, pampers baridi, walinitoa kwa ofisi saa 4. Wakinipeleka airport teke teke. Kufika airport nikakataliwa juu medical report yangu ilikuwa inasemekana nilikuwa na mtu wa kunirudisha Kenya, wa kunifikisha Kenya mpaka nyumbani. Na hao walikuwa wameniweka na wasafiri wenzangu tu, hawakuwa wamenitafutia mtu. Hapo kwa airport wakawaambia kulingana na medical report lazima mtupatie mtu ndio tukubali huyu kusafiri. Nikarudishwa. Kurudishwa hiyo siku, Nelson, nilipigwa, nilipigwa. Sema kupigwa. Sasa hapo ndio unasikianga anasema Anita alipigwa na wasichana wenzake. Hiyo ndio nilipigwa na masupervisor wote wa Kenya. Kisa ni wanataka simu. Simu nilikuwa nayo. Na nikawaambia simu sitawapea juu hii simu ndio mzazi wangu ndio inafanya ni communicate na watu wangu nyumbani. Na nikawaambia msiniue, shikeni simu. Nilipigwa, Nelson, mwili yangu iko na maalama. Nilipigwa na masupervisors wote. Kumbuka nimepigwa na security nikalala ICU zo 2 weeks. Kuongezea kutoka airport nikapigwa na masupervisor. Supervisor mmoja wenye najua majina, Esther Njenga na Esther Njenga pamoja na nimewasahau majina. Esther ndo najua sababu yeye ni kwa ofisi. Au wengine mbona nawasahau?
It's okay. It's okay, Anita. Unasema walikuwa wanne.
Walikuwa saba.
Wanne ama walikuwa
Walikuwa saba. Saba. Walikuwa saba, Wakenya watano na Waganda wawili. Lakini Waganda hawakuniguza hata, walisimama kando wakinipiga. Huyo Mganda alikuwa anasema tu, woi, ni mgonjwa, mumsamee please, don't fight with her, she is still sick. Lakini hao wananifight tu. Huyo Mganda nawaambia she is still sick, don't fight. Nilikuwa ninapigwa kabisa. Sasa niambie Nelson, hata kama ni wewe unaweza rudi airport, umekataliwa mara ya kwanza, umerudi mara ya pili umekataliwa, unaweza rudi kwa hiyo kampuni tena? Huwezi rudi.
Anita, kuna swali hapa umeuliza kama kuna supervisor ambao wametajwa hapa, Faith, Mary na Esther. Umeuliza kama Faith alikuguza.
Faith hakuniguza. Ni Mary, Esther na ule mwenye anasemanga amkeni mwende mfanye usafi, tafadhali waniandikie hapo jina yake.
Wow. Oh my goodness. Oh my goodness.
Esther anasimamia hospitali, huyo ndio mmoja wa kidney. Mary anasimamia upande wa kuuza wasichana kwenda kwa customer. Yeye ndio mwenye kutoa ushahidi wa uongo kama customer amekupiga ama nini, badala akutetee, yeye ndio Dhulumu kwa nini kwa madamu, kwa nini kwa ofisi au Waarabu. Alafu kuna huyo wa usafi wako watatu.
Anita, my sister kutoka Germany, anauliza kama umepokea, hebu confirm kama umepokea the €50, which is approximately 6,000 Kenya shillings.
Imeingia Anastasia, wameniambia imeingia Anastasia.
Thank you.
Mungu ambariki sana, Mungu ambariki sana.
Anastasia, vielen, vielen, vielen Dank. Okay.